Kuangalia na kutupa dira kwamba mwelekeo wa Yanga uko wapi. Kama unavyojua sasa hivi anayetufuatia tunamzidi zaidi ya almost point 14. Si kitu kidogo katika ligi kuu yenye ushindani kama hii. Kwa hiyo vijana wamepambana, wamefanya vizuri, tunawapongeza, lakini hatujajipoteka kwamba ndio sasa ndio mwisho wetu kwamba tuweza tunakokwenda tusifanye vizuri. Ndio nataka tuchukue ubingwa kwa heshima, kwa kufanya vizuri katika kila mechi inayokuwa inatukabili mbele yetu. Leo tumemaliza, tunasahau, tunaangalia timu inayofuata katika mechi ijayo kuhakikisha kwamba tunashinda. Lakini nasema kwamba mechi ilikuwa tough. Ni mechi ambayo ilikuwa na burudani, ni mechi ambayo ilikuwa imebalance katika kila upande. Kwa hiyo mwalimu game plan yake, dakika za mwisho na sababu zilizozifanya zimeweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunatoka na matokeo.
Kama uongozi wa klabu ya soka Young Africans umesema kwamba mechi ilikuwa makamu mwenyekiti Fredrick Lugano Mwakalebela. Sasa ushindi wa leo unatoa taswira gani ama ni taa ya kijani kwa Yanga kuelekea katika ubingwa?
Watanzania wote almost zaidi ya mwezi mmoja walikuwa wanazungumzia mechi kati ya Yanga na Azam. Wengine wakisema Yanga atapoteza, wengine wakisema Azam atapoteza, wengine wakisema sare. Na wenzetu wale wa mtaa tunaokaona mtaa mmoja walikuwa wakiamini kabisa kwamba Yanga atapoteza, lakini Mungu si Athumani. Yanga anaendelea kuwa anafanya vizuri, anazidi kujiokotea pointi kama nilivyozungumza, anayetufuata tumemzidi pointi 14. Pointi 14 ulizonazo mkononi ni tofauti na pointi 14 unazozihesabia kwamba nitamfunga nani, nitamfunga nani, Yanga atapoteza. Hizo hazipo. Kwenye mpira unahesabu pointi ulizonazo mkononi.
Wana Yanga wanasikika wakiimba bado Simba, mnawaahidi nini nyinyi kama uongozi wa klabu ya soka Yanga kuelekea katika mchezo huo?
Kwa kweli mimi nikasema kwamba siwezi nikasema lolote kwa sababu kuna swala kiufundi nategemea na mwalimu atakavyokuwa ameandaa timu yake, hali ya majeruhi wa wachezaji wetu na technical bench wanasemaje. Kwa hiyo siwezi, ni mapema sana. Lakini cha msingi ni kwamba tunaiandaa timu yetu kuikabiliana na timu ya Simba na hakuna timu yetu tunayoiogopa. Kila timu kwetu ni finali. Tunataka tumalize ligi kwa heshima.
Azam ndio ilikuwa wa kwanza kuweza kuwafunga. Pressure ilikuwaje hasa baada ya Azam kuweza kuwafunga, na pengine labda mlikuwa mnatarajia kwamba mnaweza mkaondoka na pointi 3 leo hii?
Kikubwa ni kwamba wachezaji wetu walikuwa wanasoma game kwamba Azam wanaingia kwa staili gani. Lakini baada ya dakika 15 wachezaji wetu walikuwa wameshajua kwamba Azam wanacheza kwa staili gani. Lakini pamoja na hayo naweza nikasema kwamba game ilikuwa tough. Na sisi tumepambana kusawazisha kama unavyoona ilikuwa ni goli la penalti, lakini kipindi cha pili Azam walianza kwa kasi, lakini sisi tukageuza mpira na tukaanza kushambulia na wenyewe wakawa wanaomba mpira uishe, wanachelewesha mchezo, wanaanguka, wanaumia pasipo na sababu. Ni kwamba pressure ilikuwa kali. Kwa kama tungekuwa mambo yote yanakwenda sawa, nafikiri goli zaidi ya mbili zingekuwa zimepatikana.